Mmoja mmoja wenu ili muangalie namna gani mnatusaidia kunyanyua pale. Atakayechangia tofali, atakayechangia msumari, hata mmoja, hata kama una cha kuchangia uje pale utusaidie kubeba maji, tutakuhesabu kwamba na wewe umechangia katika ujenzi wa ofisi ya Chadema. Ajenda yetu nyingine ni kushinda chaguzi. Tukianza na chaguzi hizi za serikali za mitaa. Mbeya tuna mitaa 181 jiji la Mbeya. Walai Mama Mbilinyi amelala pale Isyesye. Tukikomaa vizuri tunaenda kuwapiga mitaa zaidi ya 150, tuachie mitaa 31 kwa sababu za kidemokrasia, wasiseme tumebaki wenyewe. Sisi sio wao, wao wakaenda wakatufuta wote. Maana kuna watu wananiambia mimi hasa nikienda kama misibani au kwenye sherehe wanaanza kunitambulisha mimi mbunge mstaafu. Naambia no, mimi sio mbunge mstaafu, mimi walipora uchaguzi. Walipora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Yaani wanavyo nchi sugu rais. Kama Mbeya ingekuwa ni nchi kweli, basi mimi ningekuwa nimepinduliwa, Tulia angekuwa ni muasi ambaye amepindua serikali halali iliyochaguliwa na watu. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tuna mipango ya kwenda kushinda chaguzi hizi kuanzia serikali za mitaa. Viongozi wameongea hapa kwamba kuanzia ratiba zinaanza kuanzia tarehe 11 mwezi huu. Kila mtu atoke aende akajiandikishe. Ndugu zangu, kuna watu wanadhani kwamba ile kadi ya mpiga kura ndio inatumika tena kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapana. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna kitu kinaitwa daftari la wakazi. Daftari hili uandikishwaji wake unaenda kuanza tarehe 11 mwezi huu, alafu anakuja anaenda kujaza kwenye daftari. Hiyo haiwezekani. Tunataka wananchi wakazi halisi wa mtaa halisi ndio waende wakaandikishwe, wakazi halisi ndio wakagombee maeneo hayo, twende tukawaondoe hawa watu ambao walipitishwa bila kuchaguliwa na wananchi. Wakati ni sasa, ndugu zangu. Sisi Chadema, japokuwa wanatuchukia, CCM wanatuchukia, wanatuletea polisi, lakini sisi sio waasi. Sisi ni chama cha siasa. Tunaenda kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kupitia sanduku la kura, na tunaanzia kwenye serikali za mitaa kesho kutwa mwezi Novemba, ndugu zangu. Peoples. Halikadhalika tunajiandaa kwa uchaguzi mkuu mwakani, madiwani, ubunge, halikadhalika na urais. Ndugu zangu, hili linawezekana kwa sababu Mbeya tunajua namna ya kushinda uchaguzi. Tulishinda 2010, tukashinda 2015 zaidi, tukashinda 2020 zaidi, lakini wakabutua. Baki mpaka leo masela nikipita wananiuliza, hivi mheshimiwa, hivi ilikuwaje? Nawaambia niwaulize nyinyi. Wasema safari watatuulia barabarani. Nasema tutakufa wote kwa sababu haina namna. Lazima tufanye, atuchukue hatua za kukomboa nchi. Na zaidi lazima sisi kama Mbeya tutumie uchaguzi huu wa mwakani kuondoa aibu ya huyu dada ambaye anatumia jina letu Mbeya kufanya vitu vya ovyo kwenye kile kiti cha spika kule Dodoma. Na tunaenda kuwaondoa CCM madarakani kwa sababu Mbeya mjini hapa, sisi Mbeya mjini hatuji na story mpya. Sisi tunaenda mbele kwa kutumia rekodi ya nyuma kwamba tulifanya nini. Tulipoingia 2010 tulifanya nini kwa miaka 10 ambayo tumekuwa hapa. Tulikuja 2010 tukawaambia mbunge, kiongozi, rais lazima uwe na ajenda. Muulizeni huyu dada toka amekuja hapa ajenda yake ilikuwa nini? Kwa mfano mimi nilipokuja 2010 mnakumbuka nilikuja humu nikawaambia ndugu zangu, siwezi kukubali kuwa mbunge wa jiji hili wakati jiji halina barabara za lami, lina maandaki, na nikakomara barabara zikajengwa. Yeye aseme alichokisema nini, alichokianzisha, wazo alilokuja nalo ni wazo gani, ukiacha mikopo ya bajaji. Ndugu zangu, tumekuja sisi hapa 2010, barabara, mtandao wa barabara za jiji la Mbeya Ulikuwa ni kilomita 9 tu. Tumeondolewa baadaye kinguvu, miaka 10 baadaye tumeondolewa kinguvu 2020 kutoka kilomita 9 tulizozikuta tuliacha kilomita takribani 90 za barabara ya lami, ikiwemo hiyo barabara hapo tulichapa lami. Na shangaa leo napita nakuta kuna mabonde, kuna nini, sijui wamefanyaje, alafu wanakaa wanawadanganya watu, barabara zinajengwa, mambo yanakwenda, mambo yanakwenda wapi? Barabara tulizoacha sisi Isyesye imefumuliwa. Nimekwenda Iyela, barabara ya Iyela imefumuliwa. Nimeacha lami, leo nakuta vumbi. Hawa watu hatuwezi kuwaacha waendelee waongoze hili jiji, kwa sababu kuongoza hili jiji kumewashinda, hawana ajenda. Barabara tumesimamia kilomita 90. Hata hizi barabara kilomita 4, hizi njia 4 zinazojengwa, nyinyi ni mashahidi. Tumeanza kuzipigia kelele hizi njia 4 tukiwa bungeni, mpaka Magufuli alipokuja Mbeya pale Rwanda Nzovwe, ni mimi nilisimama. Wao walikuwa wanasimama wanamwambia Rais Magufuli kwamba mzee, tunaomba wamachinga wahamishwe wapelekwe airport ya zamani. Mimi niliposimama nikamwambia mzee, hawana kuingiza chaka, we jamaa yangu hapa Mbeya ukitaka tukusome tupige na njia 4 pamoja na maji ya kudumu kutoka Mto Kiwira kule chini, miradi ambayo ndio inatekelezwa sasa hivi. Sasa yeye anarukia treni kwa mbele kwa kitu ambacho, yani kama kuna mtu wa CCM ambaye anaweza akapewa akatajwa kwenye mradi ule wa barabara 4, labda ni Mweli Mwanjelwa, ndio tulipambana naye wakati ule ofisini, lakini sio huyu dada. Huyu dada yeye amekuja kwa sababu zake tu, na ndio maana akiulizwa mafanikio yetu nini, anasema mafanikio nimekuwa rais wa IPU duniani. Hivi urais wa IPU sijui ICU, masela wengine wa Mwanjelwa pale napita, naambia vipi mheshimiwa, nasikia dada amekuwa rais wa ICU. Nikamwambia sio ICU, ni IPU. Anasema ndio hiyo hiyo tu, sisi hatumtaki. Sisi tuko serious hapa na tunazo kazi za kufanya. Tumetandika barabara, tumetandika taa za barabarani, wao wanakuja kupitisha greda kuondoa lami tulizoweka baada ya kufanya maintenance. Ndugu zangu, kwenye afya tumejenga vituo vya afya kuanzia Yunga mpaka Itezi. Juzi nasikia yuko Itezi anasema Itezi kulikuwa hamna kituo, nimeleta kituo kudadeki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.